Atabariki CD hizo, na basi moja ataionyesha kwa nje, na baada ya hiyo tukio basi itawekwa kwenye vyombo vyetu hapa tuione ilivyo, na shughuli ya changia changia na kununua itaendelea. Baba Paroko, karibu sana hapa.
Naomba aliyeandaliwa kuja na CD na DVD flash mjongee mbele. Tuwapigie makofi wakiingia.
Msaada wetu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi wa milele, naomba ubariki CD hizi ambazo ni kazi na mikono ya mwanao Mtakatifu Cecilia katika huduma yao ya uinjilishaji kwa njia ya uimbaji. Tunaomba ubariki kazi hii ya mikono yao, kazi hii kwa vipaji vyao vya uimbaji, ili basi wale watakaosikiliza wapate ujumbe ambao utawawezesha waweze kuimarishwa katika imani, waweze kukutambua wewe Mungu wa kweli, na hatimaye basi waweze kuingia katika ufalme wako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi zoezi kwa hatua ya kwanza ndio limekamilika. Sasa nawaalika tushiriki kutazama wimbo mmojawapo katika albamu ambayo tumeiandaa, ili basi kupitia hichi ambacho tunakifanya kwa ajili ya uinjilishaji muweze kutuunga mkono. Na kweli haya tunayafanya kwa ajili ya Mungu tu, si kwamba kwa maslahi yetu, basi ni Mungu tu anatushika mkono na tunafanya kwa ajili ya Mungu. Kwa karibuni tushiriki katika uinjilishaji kwa njia ya nyimbo. Karibu tuendelee.
Sifu Yesu Kristo. Basi changamoto zimejitokeza kidogo, hatujaweza kusikia sauti ipasavyo. Basi ili uweze kuyafaidi vizuri haya matendo makuu ya Mungu, ni wakati sasa wa kujipatia nakala yako kwa ajili ya familia yako. Tuna muonekano wa aina mbili. Utaiangalia hii kazi kwa DVD, kwa maana ya wengi wanapenda kuita CD, lakini pia kuna flash, zote zinapatikana. Niwaalike tushiriki pamoja katika kujipatia kazi hii kwa ajili ya uinjilishaji. Karibu katibu, tuendelee na utaratibu unaopangwa.
Asante mwenyekiti. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu waumini wa Nyegezi ambao tumesali misa hii ya kwanza, kwanza kabisa tuwapongeze kwaya hii kwa kazi nzuri na kubwa ambao wameifanya ya uzinduzi wa albamu yao. Albamu hii inaitwa Pazeni Sauti, na ingependeza kabisa kila mmoja leo akaondoka na albamu hii hapa kanisani. Ndugu zangu Wananyegezi, tujivunie vya nyumbani. Tujivunie vya wapi? Tunaanza na sisi ambao tumesali misa ya kwanza. Nimkaribishe mwenyekiti asogee hapa na zile albamu zao ambazo wameziandaa, lakini pia niwaombe waumini wote ambao tumesali misa hii ya kwanza tushiriki kununua albamu hizi. Karibuni tuweze kusogea hapa mbele na waumini wote tuweze kushiriki zoezi hili la ununuzi wa albamu hizi. Ziko katika DVD lakini pia ziko katika flash. Kwa hiyo hakuna ambaye atahangaika kwamba akaweke kwenye flash tena. Tuzilete basi hapa mbele. Sogea hapa. Basi niwakaribishe waumini wote ambao tumesali misa hii tuweze kujipatia albamu yetu kwa bei nafuu kabisa. Chochote ambacho unacho basi karibu tuweze kuanza, lakini pia tuwainue. Naomba nianze na Daktari Dr. Makwaruzi. Karibu sana baba, uje utusaidie kuchangia na uwe mnunuzi wa kwanza kabisa. Lakini pia nimkaribishe kakaangu Zefrini, nimkaribishe mwenyekiti Thomas Kilonde, lakini pia niwakaribishe waumini wote. Karibu dokta uweze kutufungulia zoezi hili, lakini baba ataanza katika misa ya pili, baba paroko. Karibu Dr. Makwaruzi. Na ingependeza kabisa kama waumini wote tungemuunga mkono dokta kwa ununuzi wa albamu hii.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nanunua CD moja kwa shilingi 100,000, ninalipa shilingi 10,000.
Asante sana. Amenunua kwa shilingi 100,000, ametanguliza shilingi 10,000. Basi tumpongeze kwa makofi mengi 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 mengi. Naomba niwakaribishe tena waumini wote wa Nyegezi tuweze kushiriki zoezi hili, tujivunie cha nyumbani. Tuonekane mtu wa ajabu sana, unakwenda kununua albamu ya kwaya Shinyanga wakati nyumbani kwako wanaimba vizuri, wanainjilisha vizuri. Karibu kaka Zefrini naye uweze kutuchangia, lakini pia niwakaribishe waumini wote. Karibuni sana. Karibu kaka Zefrini. Kaka Zefrini anakuja, basi tumpigie makofi mengi. Wamama tujiandae. Asante sana. Ananunua kwa shilingi 50,000, shilingi 10,000. Basi makofi mengi sana kwake. Naomba nimkaribishe kakaangu kaka Masawe. Karibu baba. Huyu sio mwingine, anaitwa Manyasi, anaitwa Mzee Kateile. Karibu baba, useme neno. Ananunua kwa shilingi 20,000. Anaitwa Kateile, amenunua kwa shilingi 20,000. Karibuni sana waumini.
Naomba niwakaribishe waumini wote. Naomba nikaribishe Mzee Kilonge, lakini pia naomba nikaribishe Kaka Vedastus, katibu wa UWAKA, naye uweze kushiriki kwa zoezi hili. Karibu sana Kaka Veda, karibu. Mwenyekiti mtaa wa Bondeni. Asante sana, makofi mengi sana kwake. Ananunua kwa shilingi 20,000, 10,000. Karibu. Karibu sana, na useme neno katibu wa UWAKA. Misa ya pili atashiriki zoezi hili. Basi naomba niendelee kuwakaribisha waumini ambao tumesali nao katika misa hii. Karibuni tuweze kuwachangia, tujivunie vya nyumbani, tuwachangie waumini wetu, wanakwaya wetu wakiwa wanazindua albamu yao leo. Basi karibuni kwa chochote. Ingependeza kama tungepanga mstari wote tukaguswa na vya nyumbani, alafu unakuja unasema nafungua, nanunua kwa kiasi kadhaa. Karibu sana kaka, makofi mengi sana kwake kaka yetu akiwa anakuja. Karibu sana. Karibu. Ananunua kwa shilingi 10,000. Asante babangu, ananunua kwa shilingi 30,000. Makofi sana kwake. Naomba niendelee kuwakaribisha wababa. Tunaendelea na wababa wakati huo kina mama wanajiandaa. Tujivunie vya nyumbani, ndugu zangu waumini wa Nyegezi. Naomba niendelee kuwakaribisha, tuendelee kununua na kuwachangia wanakwaya wetu. Karibuni sana. Karibuni waumini ambao tumesali misa hii ya kwanza. Lakini tukumbuke pia tuna wageni, sasa tuonekana wa ajabu, tumekaa tununue CD za nyumbani na tunaitwa hapo mbele, tunazidi kupoteza muda. Karibu mwanajumuiya wangu, useme neno. Sema neno, unanunua kwa shilingi ngapi baba? Asante, kuna dada pale mbele, karibuni sana. Naomba niwakaribishe, karibuni waumini wa Nyegezi, tuchangie vya nyumbani, tununue CD za nyumbani. Karibu sana kaka Tarimo.
Misa ya pili.
Shiriki misa ya pili, asante. Asante sana baba. Asante sana kaka Tarimo. Naomba niendelee kuwakaribisha akina mama, karibuni tuweze kuchangia ununuzi wa albamu yetu Kwaya Takatifu Cecilia. Karibuni sana kina mama wote ambao tumesali misa hii ya kwanza. Naomba basi na mimi nifungue jahazi kwa akina mama, nitachangia shilingi 20,000, nitanunua albamu hii. Basi akina mama, kwa sababu nami nimesema jana nanunua kwa shilingi 20,000, karibuni akina mama tuunge mkono, tuwachangie wanakwaya wetu. Karibu mwenyekiti wa Kigango Barnabas Chonja, naye useme neno, lakini pia nimkaribishe naye katibu. Mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kuchangia flashi kwa shilingi 30,000.
Mwenyekiti wa Kigango amechangia kwa shilingi 30,000 na mimi nachangia kwa shilingi 20,000. Basi karibuni akina mama, karibuni tuunge mkono, tuwasaidie kwaya yetu. Wametumia gharama kubwa sana, wanajitoa sana, lakini tutambue wanatumia muda wao mwingi sana kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Dada Mary, karibu niunge mkono. Mary Bazili, karibu niunge mkono. Wamama tuonekana wa ajabu sana, tunashindwa kujivunia vya nyumbani kwetu.
Ambacho tunacho. Unaweza ukafika pia ukaahidi, pengine ulikuwa una taarifa, lakini tulikabidhiana wiki mbili zilizopita. Karibu Mama Yona, karibu sana. 15,000 Dada Mary Bazili, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninanunua flash kwa shilingi 50,000.
Asante sana kwa shilingi 50,000, naomba apatiwe flash. Wakina mama, mbona mnaniangusha? Mbona mnaiangusha kwaya yetu? Waumini ambao hamjasimama, karibuni tuchangie chochote ulicho nacho. Una shilingi 20,000, 50,000, 100,000, 200,000, karibuni tuchangie. Tuzichangie kwaya za nyumbani kwetu jamani. Karibuni sana. Karibuni waumini ambao tumesali misa hii ya kwanza, tuweze kuwachangia waumini wetu, wanakwaya wetu ambao wanashiriki kwa namna ya pekee kabisa kuinjilisha hapa kanisani siku zote. Basi kama hakuna, mimi naomba tu waumini wote wasimame waje wachangie chochote kwa ajili ya kuiunga mkono kwaya yetu. Na ningeomba pia tuongozwe na nyimbo ili waumini wote waweze kusimama. Kwaya, tunaomba wimbo mzuri kabisa. Lakini ukitoa zaidi ya shilingi 10,000 unaweza ukapata CD. Lakini kama hautatoa zaidi ya shilingi 10,000 basi CD zetu tutaendelea kuziuza, kwa sababu unaweza ukafika na shilingi 1,000 alafu unataka upewe CD. Basi mimi naomba niwakaribishe waumini wote tuweze kushiriki zoezi hili la kuichangia kwaya yetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya uinjilishaji, lakini pia kazi kubwa ambayo wametumia muda wao mwingi kwa ajili ya kuandaa albamu yao hii. Wanakwaya, karibuni kwa wimbo mzuri.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa wote mlioweza kujongea hapa mbele. Hata uliyeshindwa kuja leo sio mwisho.